Ndo mwanzo mwanzo kabisa wa sini zetu na ndo ukingoni kabisa, tunaanza kufika katikati ya episodi yetu, na yule ndo meni wetu. Tunakuja, kuna bosi mkubwa hapa aka Bwana Miwani Kibatari, wanamuita Steve, wanamuita Charles. Tunamalizia malizia kazi baada ya kusota karibia takriban wiki 2 pasipo kupata matokeo yaliyonyooka. Sasa hatimaye tunaenda kufunga ili kufungua milango ingine ambayo ilikuwa bado imejifunga.
Vile vile kwa wewe unaona una kipaji cha kuigiza, una uwezo mkubwa mzuri, hata wewe ambaye haujui kuigiza pia tunakuhitaji, tutakufundisha, utajua kuigiza.
Ndio
Bado tunahitaji nafasi, tuna kazi nyingi sana za kufanya.
kabisa. Kazi ni nyingi bado bado sana.
Hivyo basi tukutane Chamwino TV.
Kabisa. Haya, una lolote la kuambia mashabiki wako?
Nawapenda sana, wasiache kunisapoti.
Na mimi ngoja niwasalimie.
Yes, please there. Hula le la le.
Mimi kama Tajiri Halidi naambia tukutane Chamwino TV.
Ndio.
Real love.
Hujawaambia uhusika gani umecheza, hujawaambia filamu inaitwaje au tamthilia inaitwaje.
Ah, okay.
Okay.
Sasa tamthilia inaitwaje vile maana nisahau.
Laana ya Mama.
Okay, sasa mimi naitwa Steven Yaule. Kwenye jina la tamthilia hii nilotumia nimetumia kama Charles. Tamthilia ya Laana ya Mama nimecheza kama kijana mmoja hivi mpenda pesa za haraka. Hivyo basi kilichonikuta natamani uangalie, ufuatilie ili uweze kujua nini kimenikuta baada ya kuzitafuta pesa za haraka.
Ndio. Tukikuja kwa mzee Makoti aka Masuti ya Gharama.
Mimi hapa kwenye tamthilia ya Laana ya Mama nimecheza kama kijana fulani hivi mtukutu asiosikia wazazi, asiosikia ushauri wa mtu yoyote. Anapenda pesa, anapenda mafanikio ya haraka. Kilichonikuta humo ndani usikose katika Chamwino TV.
Ndio.
Katika tena.
Endelea, endelea, endelea.
Unajua kujielezea.
Kujielezea kazi sana.
Kwa hiyo
Tuko pamoja sana.
Tunaona tena.
kwa muda.